Na anakwambia nini? Mimi si wa kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri sembuse zile Zuchu huyo.
Familia ya mziki,
Familia ya mziki unamwita Kitufe, familia ya mziki Kitufe. Ah, kuna Omari Kopa, bwana, yani ile familia ya mziki.
mziki uko kwenye damu.
Ndio maana Mondi kaona hivi, mimi hapa na force akimtia mimba Zuchu. Akitoka pale mtoto anaimba, atakuwa anaimba. Hey.
Ina maana Wasafi haita.
Mondi tunaona kama kwa Zuchu ana maana yake kwa sababu anapiga faida yake upande wake. Mtoto anajua mziki, mtoto akichagoma trending. Na mtoto apinga, akiachia himo. Utajifanya uitake Zuchu usimsikilize, unajikuta umekaza kidume afu unaenda sehemu umefungulia dundo unaanza mimi si wa kwanza kumizwa, wanatendwa matajiri, sembusemi wa sifuri. Zile unajikuta unajiimbia wewe vipi, mbona ngoma Zuchu? Anasema anajua kuburudisha mtoto. Alafu na zile post anazopost mara Zuchu anacheza cheza, anajua kunini? Cheza cheza. So anajua mtu Zanzibar yule, anajua kucheza Mzanzibari yule. Mtoto wa Kipemba, Mondi hawezi kumbwaga yule. Ana faida upande wake, ndio maana kamweka wazi. Pale hata atokee tufanye labda bi mkubwa anasema yeye kwamba ana mind yule mtoto amtaki. Hawezi kumwacha Mondi.
Acha bwana.
Wewe angalia wangapi alikuwa nao wakali na watu wenye hela zao.
Zari.
Bi mkubwa akisema Mondi si Mnyamwezi, akiangalia baridi. We angalia Zuchu. Vugu lote linalotokea ile unajua wanang'ang'aniana.
Kwa wanang'ang'aniana.
Alafu niliona pia aliandika anamng'ang'ania, hataki mkuta akamfumania na mama nini, akamfumania na mtu ambaye alizaliwa naye, atamsamea. Hayo matusi. Ina maana Mondi afu ya. Wamsamehe tu, labda alikuwa labda sijui ametumia kitu gani ama alikuwa na hasira, kwa sababu ni matusi makubwa sana ambayo ameyatamka kutamka kwa mama wa mwenzie. Like kama angetamkiwa matusi hayo kwa mama yake yeye, sidhani kama angekubali. Mbali na yeye, hata kama angetamkiwa, yani kwamba hata kama ina maana kwamba yeye sawa kamtukana Zuchu vile, lakini kuna watoto wengine wapo bi mkubwa wao anaona vitu kama vile anajitafutia, sio kweli, anajitafutia matatizo.
Haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi. Yani akijitahidi kujibalance katika hasira zake, Mondi anaweza kumweka public. Si poa tu, anaweza kumweka mke wa pili. Kwani kuna tatizo? Sio watoto wa Kiislamu wanne poa. Wanne poa. Sasa kujichitua kwake kutokana na mitusi kama hivyo, anaona huyu anaweza kumtukana bi mkubwa wangu. Inakuwa balaa. Zuchu ana faida. Mondi hawezi kumbwaga Zuchu, na mimi nakwambia hivi mtangazaji, Zuchu Mondi atamuoa tu, au Mondi Zuchu atamuoa tu.
Acha bwana.
Mimi nakupanga. Zuchu muziki anavyoujua, anavyoingiza, wewe. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji, Zuchu ataolewa na Mondi. Pinga usipinge, utakumbuka tu interview.
Kuna mdau mmoja alisema bwana, ndoa ama harusi ya Diamond na Zuchu itapigwa uwanja wa Taifa, alafu raia watakopo wamewekewa muda wao kuingia pale bure. Uwanja wa Taifa ndo venue.
Yaani nakwambia hivi, yani ndoa ya Zuchu na Mondi mwanangu itafanyika. Niambie kwa nini? Niambie kwa nini?
Kwa nini?
Niambie kwa nini?
Kwa nini Medi?
Kwa sababu kuna post yake alipostigi Mondi, anakwambia wale wanaosema, na alipost hiyo post kama uliona utajua wewe inamaanisha nini. Alisema kwa wale wanaojiuliza mimi nimeng'ang'ana kwa Zuchu, wajue sasa kitu gani nilichong'ang'ania. Alafu kamposti mtu kitu ambacho alikuwa anakifanya, kama mnakumbuka wazee wa ninio, wazee wa kodoa kodoa, tumeona. Huyo mtajua wewe Mondi anaoa Zuchu. Kwa sababu kama warembo wakali kapita Mondi, kapita na wachumba wakali kibao, warembo kibao. Kitafuta nini sasa hivi sasa unavyojua wewe? Kama wanawake wazuri, weupe, weusi, Waarabu, Nigeria, Kongo, wapi wapi, wote anaamua yeye tu. Si unajua? Wengine unaona anaenda Mombasa hapo. Yaani unaamua wewe, unajua unavyokuwa.
Ha.
Sasa kumbe nini? Kwa hiyo ina maana hadi kuoa sasa kashangaika wewe sasa kitu gani? Kwa nini anashindwa kutoa? Na anamuoa Zuchu. Akimwacha Zuchu ataenda kumuoa nani? Mondi akimwacha Zuchu nampelekea dadangu, na dadangu mzuri naenda kumuozesha Mondi.
Unafikiri hii ndoa ikifanikiwa itakuwa na ukubwa kiasi gani? Hebu ivutie picha kwanza, kunaweza kuwa kunafanyika vitu gani vikubwa? Hebu ivutie picha kama unaiona.
Yaani ndoa mwanangu ndo kama ile ndo tayari, yani Mondi lishatoa barua pale kwa Zuchu mwanangu, ndo ile ile ndoa linafanyika na kama siku tatu nzima. Siku tatu kwanza goma linaanza kufanyikia siku ya kwanza huku. Nakupa ratiba.
Dai.
Dayo Mondi anataka uone noma yake. Anakuja tena nakimbiza tena huku huku.
Da tena hiyo.
Dayo kutoka hapo anaingia Zanzibar Mondi.
Ukweni.
Ukweni anaenda kuonesha matusi yake yule jamaa. Anaenda na gari zake zote kwanza. Mimi sikosi katika gari yake hata moja kupanda.
Wapemba. Unguja.
Utajua anapandaje pandaje. Umeona mwanangu anaenda Unguja na Unguja sio kama atarudi siku hiyo hiyo.
Watakaa asubuhi yake ndo wanarudi. Ndoa litafanyika siku 3. Wewe unamjua Mondi anaga dogo wewe?
Kwa hiyo Miroroizi hii inavuka maji
Oya, nakwambia hivi, Mondi ana dogo, hilo ndoa likifanyika, bonge la ndoa la taifa, ni kila mtu, yani nchi kibao zitajua kama jamaa anaoa.
la taifa.
Na hizi nchi za karibu na za mbali kidogo zitaomba hadi mwaliko wa kadi. Sasa tumuombe ndugu yetu katika kadi asituandikie milioni 1 ndo mchango, asituandikie milioni 1. Angalia watu wa milioni 1 kina Wizkid huko kina nani ndo waape kadi za milioni 1. Ila anachomba mimi katika kadi zake atuangalie sisi wengine wa shilingi 35,000, shilingi 40,000 kwa ajili tumchangie tu.
Tajiri kwani naye ataweza kuhitaji michango tajiri?
Michango muhimu, sadaka na sisi. Sio unaenda kula kuku bwabwa nini, wewe umenunua, oh unataka kulisha chabura unakubali. Ndugu mtangazaji, chabura unakula. Chabura nacho kina gharama kidogo, lazima utoetoe. Mwenyewe unajua nimegharamikia.
Tajiri,
Da, huyu kuku mimi namla nimemgharamikia. Hichi kinywaji nakula. Hata kama hujagharamikia msosi, huyu jamaa hata tuwekee pale kuingia taifa 10,000 10,000 basi ndoa yake. Sisi tusotoa michango. Ndoa itafanyika. Mimi nakwambia Zuchu na Mondi utawana mwanangu.
uwanja wa Taifa utatosha kweli?
Unaweza kuwa mdogo kwa sababu mijitu kutoka nchi nyingine mbalimbali huko. Mambo yanaweza kawa mengi.
Wote hawa wanawafuata Diamond na Zuchu.
Diamond na Zuchu. Wewe unadhania hii, just imagine. Wewe unamsema Zuchu kwamba oh anamkuta mtu anamfumania hata kuletea kibembelezo watu wanasamehewa. Sasa unajuaje? Huenda yeye na yeye labda hivyo, yani huwezi jua maongezi yao wanaongea. Labda kubembelezwa kwake akamwambia ndoa inafanyika mwezi wa 6, mwezi wa 7. Na kwa ilivuguto utasikia tu Mondi anatangaza lini siku ya ndoa.
Fumua.
Atafumua tu.
Lakini pia katika maneno yake yale alisema kwamba michambo mingi mtandaoni wapi, lakini kitandani zero.
Eh bwana, unaona maneno kama hayo?
Kitandani zero.
Unaona maneno mazito.
Kwa Kipemba, kwa Kizanzibar,
Mimi hapo siangalii. Lakini ninachotaka kukwambia ndugu mtangazaji, mimi hapo sijui ama siangalii. Ila nataka nikuulize kitu kimoja tu. Siku zote nzi anafia kwenye nini?
kidonda.
Nzi anafia kwenye kidonda eh? Ehe. Ndugu yangu, mpo wawili mmekaa au vipi? Kitu kitamu kipo mbele, kitu kitamu kimechagua kiende sehemu gani, kimeng'ang'ania sehemu gani, wewe upo pembeni. Nani pale ambaye anayojulikana kwamba anajua jinsi gani kuliko jinsi gani? Ipo hivyo, penye wawili akichaguliwa mmoja, mwenzako ndo mkubwa kuliko wewe. Yaani kubali hivyo, yani popote mtapokuwa wawili. Ndio maana kuna namba 1 na namba 2. Namba 1 wa Mondi, Zuchu.
Ndio maana tunamjua.
Ndio maana ile hadi sasa hivi mtoto mdogo ukimuuliza, wewe Diamond mchumba wake nani? Zuchu. Mimi nilimpiga mtoto kofi juzi, mjomba wangu.
Acha bwana.
Nimemuuliza swali la maana akashindwa kunijibu, alafu nikamuuliza wewe haya Diamond, nikamtaja Tanasha, nikamtaja Zuchu. Nikataja hapa hapa mtu na mchumba wake na nikaniambia eti Zuchu, nikamwambia nikamtia makonzi kutoka na akili ana. Kitu cha muhimu kashindwa kunitajia, akataja kitu cha, ila sijampiga sana kidogo kutokana na akili yake ipokea kutokana na watu wanapendana sana, wamejaa masikioni mwa watu, wamejaa machoni mwa watu. Kwa hiyo leo hii hakuna mtu asijua kama Mondi na Zuchu wapo vipi. Kikubwa pale wachome ubani ili mradi kuepusha mavuguto vuguto. Unajua mtu unapokuwa na mke au vipi? Hata yule mtu anapokuwa nyuma anataka kuleta noma kwa mke wako anajishtukia, wewe vipi mwenzako yule mke wake? Wewe nani unataka kuleta noma kama hiyo? Lakini kama mtu anakuja kumletea mambo ya mizozo, alafu sio mtu wake, yani sio mke wake, inakuwa inaruhusu tu mtu hata cha kutetea huna.
Yeah.
Wewe nani wake?
Una la kusema.
Huna la kusema.
Lakini Diamond mwenyewe alikiri kwamba Rita alikuwa mtu wake, lakini ni zamani, miaka mitatu nyuma, miaka mingi kabla hata ya Zuchu.